Ndugu waumini na washiriki, ili jamii iweze kufanya maendeleo, inastahili kuishi kwa upendo. Kinachosikitisha ni kuwa miongoni mwa jamii yetu watu wenye roho za ukatili wamekuwa wakijiinua na kuwakatili wengine. Kama tulivyosikia hivi karibuni, yameripotiwa matukio kadhaa ya ukatili, mengine ya watoto kuua wazazi. Matukio haya siyo mazuri, kwani yanarudisha nyuma maendeleo na ustawi wa jamii. Vyombo husika vinaendelea na uchunguzi na hatua stahiki, lakini hatuna budi kanisa pamoja na madhehebu mengine ya dini mbalimbali kuinua jina la Mungu lenyewe liweze kumulika roho za watu hawa ili waweze kurejea kwenye roho za utu wema. Aidha, serikali inatekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ulioanza mwaka 2017-18 unakwenda mpaka Juni 2022 na mwingine tayari umeshaanza kuandaliwa. Kwa maana hiyo, hata kanisa limewekwa kwenye mwongozo huo, na hapa ni mwongozo husika kwamba lihusike moja kwa moja kwenye kuhakikisha linachukua hatua za kikanisa, za kimadhehebu mbalimbali, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakatoliki, iwe ni watu wote, katika huduma zao za kiroho waweze kukumbuka kwamba wao ni wadau katika kuhakikisha tunatokomeza ukatili, tunauzuia ukatili usitokee katika nchi yetu. Jinsi na wanawake na watoto ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata na kwenye mitaa, vijiji na vitongoji, ambazo zimeanza kuinua uelewa na kukuza uelewa wa jamii. Ndiyo maana hata matukio haya ya ukatili yanapojitokeza sasa tunaweza kupata taarifa kwa wakati. Lakini sheria imetungwa namba 1 ya mwaka 2017 inayowezesha makundi maalum kupata msaada wa kisheria. Lakini kuna kampeni kubwa ya kitaifa ilikuwa imeanzishwa na inaendelea ya kuelimisha watu maarufu, wakiwepo wazee wa mila, viongozi wa dini, walimu, vijana wa kike na wa kiume, wasanii, watunga sera. Kampeni hii inajulikana Twende Pamoja Ukatili Sasa Basi. Na utekelezaji huu unashirikisha jamii yenyewe kuanzia ngazi ya kijiji na mtaa hadi taifa. Zimeundwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zenye wajumbe wanaowakilisha makundi yote ya jamii yakiwemo viongozi wa dini mbalimbali. Kwa maana hiyo, hata kanisa limewekwa kwenye mwongozo huo kupitia viongozi wa dini ambao wako ndani ya kamati hizi na waumini wake, waweze kukemea roho ya ukatili, waweze kutambua roho za ukatili na kutoa taarifa, ili basi taratibu zingine za kuweza kuzuia ziendelee.
Tumepokea na tunapokea maelekezo ya serikali, maana yanaendana sawasawa na neno la Mungu kabisa. Mungu ndiye muumba wa watu wote na ni Mungu pekee ndio mwenye kibali cha kutoa uhai, kuuweka na kuutoa. Ni yeye pekee na si mwanadamu.